Vijana oye! Nasimama hapa niwape kongole na niwape pabaja kwa kuhitimu kama cohort 4 ya Murang'a Youth Service. Jipigeni makofi. Kwa majina naitwa Stephen Munania, mimi ni Deputy Governor wa hapo Murang'a, na pia nakumbuka wakati kama huu, kama governor hangeniona kama kijana anayehitimu na amchague kama deputy governor, sijui hata ningekuwa wapi saa hii. Lakini Your Excellency, nakushukuru kwa sababu wewe ulifikiria kuchukua kijana akuwe naibu wako. Na jukumu ya vijana kwa saa hii kwa hii nchi yetu ni kuhakikisha tunajenga hii nchi yetu ikuwe nchi mzuri kuliko venye tumeipata saa hii. Kazi yangu si kupigana na governor. Kazi yangu ni kusupport governor wangu, kwa sababu ile support yenye amepea hii Murang'a, saa zingine hata mimi nashangaa. Tumefungua hapa hospitali. Mheshimiwa Salasya, tumefungua hapa hospitali. Hiyo hospitali watu walikuwa wanalala wawili kwa wawili. Tumetoa hospitali kutoka vitanda 100, sasa iko vitanda 400 hapa Murang'a level 5. Kirwara tuliijenga ilikuwanga na vitanda 20. Sasa iko na vitanda 70 ya kulalia wagonjwa. Hiyo ni Kirwara. Tukaenda pale Kandara. Hospitali ya Kandara hakukuwa na kitanda hata moja. Saa hii hospitali ya Kandara iko na vitanda 70. Pigiani gavana makofi. Tuko na hospitali pale Nyakianga upande ya Mathioya. Hakukuwa na kitanda hata moja ya kulalia mgonjwa. Sasa tukimaliza hiyo jengo ikatua na vitanda 100. Pale Kigumo tuliwanga na hospitali level 4. Hospitali iliwanga na vitanda I think iliwanga 20 15. Sasa hiyo jengo likimalizika itakuwa na vitanda 200. Pale Kenneth Matiba Hospital tuliwanga tunakomboa jengo pale Keno 1.4 million kila mwezi for 8 years. Governor akaja akasema lazima tujenge hospitali mpya. Hiyo sasa tuko na specialist hospital ya dental and eye pale Kenneth Matiba Hospital. Last week ama mwezi uliopita tuli break ground ya trauma center hapo. Itakuwa nayo na vitanda 100 ya kuhakikisha wagonjwa wamepata nafasi. Sasa mimi kama kijana nafaa kupigana na governor ama kusupport kiongozi kama huyu? Si tunafaa tusupport kiongozi kama huyu? Na saa zingine Bishop, nita allow nikutumie kama nafasi hii, nikutumie kama example. Umetueleza wewe penye ulitoka. Vijana wengi wanatamani kujua penye ile njia watapitia ndio waende mbele. Murang'a Youth Service inapeana hiyo njia. Nikisoma pale psychology nikiwa pale university, kuna mwalimu professor alikuwa ananiambia there are two kinds of people. Ukifanya makosa there are two kinds of people. Mtu wa kwanza, kama for example nakuja pale mkutano pale kwa governor boardroom. Nikichelewa kidogo, nimechelewa dakika 5. Mtu wa kwanza, the first instinct, ukichelewa something horrible happened. Kulikuwa na maandamano, kulikuwa na gari zimeanguka, watu walinisimamisha, sijui kulifanyika nini. Story 100,000 kwa sababu umechelewa dakika ngapi? Then there is the second kind of people. Mtu wa pili, umechelewa dakika 5, unakuja unasema, kiongozi, nimechelewa dakika 5, nisamehe, ni ukosaji wangu, nimekosea. Tuko na bahati mbaya kwa hii nchi. Ati tuko na viongozi wenye hawajaiona makosa yao. Wanasema wewe ukikosea pigwa risasi, sio makosa yangu. Hiyo tutakubali ama tunakataa? Hiyo tunakubali ama tunakataa? Na ndiyo maana tunasema wa vijana wenye tunajenga hii siku ya leo, sisi kama viongozi wa Murang'a saa zingine tunafaa tukuje mbele yenu tuseme pole. Ni sisi tulianzia ile wimbo tutaamka mapema tuchague mwizi. Na Biblia inatukumbusha ati pale kwa Biblia kuna watu walisema tufunguliwe nani? Walisema tufunguliwe nani? Wakasema tufunguliwe Barnaba. Sasa Barnaba ameingia kwa kiti, ameiba, ameharibu na sasa ameua. Tunataka tuwaambie kama vijana, msichoke. Barnaba hatamaliza kila kitu.
Barnaba hataua kila mtu. So vijana wetu mjipeeni nguvu. Uko na itifaki, umehitimu kama Murang'a Youth Service. Usijali, uko na sasa certificate ya kwenda kufanya kazi. Mkishikana vijana wawili ama watatu, siku ya leo tunawapea 15,000 shillings grant yenye utachukua uende uanzishe biashara yako. Shikanisheni vijana wawili watatu, mununue zile nafasi, zile tools, mwende mkafanye kazi. Mtaandika watu wengine wanne na tuta create employment. Nawaambia kama vijana msijali. Kama unataka kwenda kufungua kaduka, tutakupea 1 year tax free kwa hiyo duka yenye utafungua. Na hawa vijana wa Murang'a nataka niwaambie, hii serikali ya county government ya Murang'a inayoongozwa na gavana wetu, Governor Irungu Kang'ata, ina support vijana, ni serikali ya vijana, na kwa hivyo tunawapa kongole kwa kuhitimu siku ya leo. Your Excellency, ningependa pia kuchukua hii nafasi niwajulishe viongozi wa members of County Assembly tulioko nao kwa hii jukwaa siku ya leo. Na ningependa wakuje members of County Assembly, tukianzia wakiongozwa na Deputy Speaker, wakiongozwa na the area member of County Assembly, Deputy Majority Leader. Karibuni sana ndio tuweze kuendelea mbele. Asanteni sana. Karibuni waheshimiwa. Ningependa Deputy Majority Leader uchukue hii nafasi ndio uweze kuendelesha itifaki ukianzia na kamiti ya youth.